Oa, leo twende tukatembelee Buza kwa Mpalange. Kwanza najua ukisikia kwa Mpalange akili yako inawaza nini. Sasa leo twende tukajionee wenyewe, je, watu wanavyoiportray Buza kwa Mpalange, that's actually the way it is or there are some misconceptions? So bear with me, I'm your co-pilot today. Hapa nilipo sasa hivi wanapaita Buza kwa Mama Kibonge, ambapo hapa yalikuwaga makao makuu ya nabii mmoja anaitwa Kiboko ya Wachawi. Na ukishaanza kulishusha sasa ili bonde hapa ndo unaingia Buza kwa Mpalange. Kwa hapa ndo kwa Mpalange kwenyewe. Kwa mtu akikwambia wewe kwa Mpalange unaenda, ujue hapa ndo unaenda au vipi? We've finally landed on kwa Mpalange. Nadhani ulichokuwa unakifikiria sicho hicho unachokiona. Look at these streets. Look at this neighborhood. Look at these mansions. Look at these penthouse. Yani sidhani kama watu walikuwa wanafikiria Buza kwa Mpalange actually looks like this. Yani hakuna ambaye anafikiria. Angalia these mansions, all these mansions, street, mitaa yote imepangika. Naweza nikasema Buza kwa Mpalange ni miongoni mwa maeneo machache kwenye wilaya ya Temeke ambapo unaiona structure ya mipango miji, unaziona open space, unaona mitaa imepangika. Buza kwa Mpalange is not actually the way you think it is, guys. You see this? This is so wonderful, guys. This is so wonderful. Cheki kama ili hekalu hapa. Oh, hekalu lina ukuta mrefu mwanangu, ukuta uishi. Ukuta kama lile gereza la Fox River kwenye movie ya Prison Break. Chekishia mwanangu, ukuta uishi huu mwanangu. Kwa hiyo watu mnatakiwa kujua kitu kimoja, Buza kwa Mpalange hakuna nyumba huku, ni kuna mahekalu. Na Buza kwa Mpalange sio hivyo mnavyoifikiria nyie, haiko hivyo. Nafikiri leo mmejionea. Lakini pia sikuishia hapo, nikasema ngoja niende hadi kwa nyumba ya mzee Mpalange mwenyewe. Sasa hii nyumba hapa ndo ya mzee Mpalange mwenyewe, unaiona jinsi ilivyo. Ni mwiko kuigusa, kuivunja wala kuifanyia aina yote ya renovation, ni mwiko. So next time nitakuja nitawapatia story ya hii nyumba hapa, ndo mzee Mpalange mwenyewe yuko hapo, na kwa nini mitaa yote imeitwa mzee Mpalange, na kwa nini huyo mzee Mpalange ameitwa mzee Mpalange. Yeah man, so that's it man.